Swala la kutomkubali mtendaji wa kata, na nyinyi sio nyinyi, baadhi yenu ambao sio waadilifu wakaenda kuchoma. Tena bahati nzuri au bahati mbaya, kumbe nyumba yenyewe bwana tulikuwa tumeazima kwa mzee wangu, mzee wa nyuki. Injinia yuko hapa. Kabla hujatoka na wewe, wakati tumeenda kumtembelea mzee, pita pale, fanyeni tathmini ya ile nyumba. Tulikuwa tumepangisha kaimu mkurugenzi, tuangalie namna ya kurudishia vizuri nyumba ya watu. Sawa, kaweke tathmini, nyumba irudishiwe. Lakini kwenye yale yaliyotokea pale, jinai hailipwi na jinai. Hata kama alifanya sijui jambo gani, mimi sitaki kuamini hilo jambo lilifanywa, lakini kwa sababu bahati nzuri tuna vyombo OCD na shughulika nao. Nitaomba na nitapenda kwenye kila aliyehusika na ile hujuma apatikane, na akipatikana tuhakikishe sheria inachukua mkondo wake. Kwenye hilo hatupepesi macho.
Lakini ukiangalia pale kwenye ile ofisi iliyounguzwa pale hakuna nishati ya umeme. Bado nafuatilia kuona hicho chanzo cha moto kilichosababisha hiyo ofisi ungue ni nini. Nitoe rai wananchi, acheni kufanya matendo ya makusudi.
Naitwa Shabani Hamisi, mkazi wa kata ya Silambo, kijiji cha Nsungwa. Nazungumzia kuhusiana na kukemea vikali juu ya uunguaji wa ofisi ya kata, ambapo nakemea kusema kwamba kiukweli kwa kitendo kilichofanyika ni kibaya zaidi, na kwamba wameua kumbukumbu nyingi za kata hii ya Silambo, na kwamba kupitia kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutanakili kuwazi kuwa tutamuunga mkono juu ya kauli zake alizozizungumza, na kwamba tutasapoti na kuhakikisha tunafanya juu chini mpaka anapatikana muhusika na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake ili iwe fundisho kwa wengine.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mashaka Musa Mpuya, diwani wa kata ya Silambo. Mheshimiwa mwandishi wa habari, mimi binafsi kwa mfano hiki kitendo kilichotokea cha kuchoma ofisi, binafsi yangu sijakipenda, ni kitendo cha ovyo, ni kitendo cha ukiukaji kiujumla. Mimi binafsi nalipa jeshi la polisi ushirikiano wa 100% kiasi kwamba wale ambao waliofanya kile kitendo wanapatikana na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Kwa majina naitwa Zainabu Yusufu Ngoroke. Tunashukuru sana kwa ujio wa mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya kutoka kule alikokuwa mpaka hapa. Safari ni ndefu na akafika kutusikiliza kutokana na tukio tulilolipata hapa kwenye kata yetu ya Silambo ya kuchomewa ofisi. Tutampa ushirikiano wa kutosha.